Mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa zetu. Nikupe tu taswira ya mambo ambavyo yamekuwa. Sasa tunaangazia miaka 10 tangu ugatuzi kuanzishwa mwaka 2013 hadi sasa mwaka 2023. Nikupe tu nambari ambazo tumekuwa tukizifuatilia kwa ukaribu sana. Baadhi ya fedha ambazo zimetolewa kwenye kaunti tangia mwaka 2013 hadi mwaka huu ni shilingi trilioni 2.98. Fedha ambazo ni pamoja na mgao wa serikali za kitaifa, mgao huu na zile wanazopata kutoka nchi za kigeni, zile kwa kimombo tunaita grants. Hizo ndizo pesa ambazo kaunti zimepokea, kaunti zote 47. Miaka 10 baada ya ugatuzi, matumizi ya fedha hizo ni hii: shilingi trilioni 1.6 zimepelekwa kwenye maendeleo, shilingi trilioni 1.21 zimelipwa mishahara na vile vile marupurupu, zote zikiwa ni shilingi hizo ambazo nimekueleza trilioni 2.9. Zingine miaka 10 baada ya ugatuzi ni kwamba fedha hizi zilizozalishwa kutoka kwenye kaunti ambazo wanapata zile zao wao wenyewe ambazo wanazipata kutoka mapato yao kwenye kaunti ni bilioni 306. Fedha ambazo haziafikii malengo ambayo kila mwaka wanataka kupata. Hizi ndizo pesa ambazo wakiunganisha na zile ambazo wamepata trilioni 2.9. Miaka 10 ya ugatuzi ni kwamba kaunti zimeendelea kuwaajiri wafanyakazi wengi zaidi. Mwaka 2013 walikuwa wafanyakazi 94,700. Kufikia sasa wamefikia 217,000 ambao wameajiriwa kwa miaka hiyo ambayo imepita kama 9 hivi. Hii ni ripoti ya mkaguzi wa bajeti na anaonya kwamba wasiendelee kuajiri wafanyakazi wengi zaidi sababu inapoteza mali ya umma. Taarifa nyingine ni kwamba idadi ya wawakilishi wa wadi walioteuliwa tangu mwaka 2013 hadi sasa, mwaka 2013 walikuwa 900, mwaka jana walikuwa baada ya uchaguzi wa mwaka jana 772. Kufikia hawa wote 2210 wameteuliwa. Hawa ni wateuzi ambao wanastahili kuzingatia theluthi mbili na vile vile wale ambao wanaishi na masuala ambayo ni speciali. Sasa nikupe taarifa hii.